Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine tunakualika tena rasmi kabisa tuungane pamoja katika kufuatilia kipindi bora kabisa, kipindi ambacho bila shaka vinatija faida nyingi sana kiafya pamoja na kijamii. Kwa hivyo ni kipindi ambacho bila shaka unaona kabisa kwamba lipo jambo kubwa ambalo linakuja mbele yako, na haswa ukimwona Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yupo jirani yangu, bila shaka unabaini lipo jambo kubwa na adhimu mno linakufikia hivi punde. Baki hapa hapa ili kupata yale haya ambayo yalikuwa mazuri, na hasa katika kipindi hichi bora kabisa ambacho kina ladha, kinavutia na kinaweza kwenda kufikisha kwenye malengo yako ambayo uliyoyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sasa ni kwa ajili ya salam Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ulivyomsikia Saidina Doktor Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko na afya njema, na haswa kwa lengo kubwa ni kujuza katika yale ambayo tuko nayo mezani kwetu. Na leo nalo swali la kivingine kabisa ambalo bila shaka wewe hapo sidhani kama hujapitia hili jambo, na kama hujapitia wewe basi ndani ya familia yako au ndani ya ndugu zako huenda amelipitia hili jambo ambalo bila shaka ufumbuzi wake unaweza kupatikana hivi punde. Baki hapo ili kujua jambo ni jambo gani. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna mambo ambayo jamii zetu zinakumbwa na janga ambalo limekuwa kwa sasa limekuwa kama janga la kidunia au janga la kanda mbalimbali.
Yallah.
Sasa janga ambalo kuna watu wanaweza kuwazima haki ya mtu.
Sahih.
Baada ya kuwazima anatoa ahadi, nitakurejeshea baada ya kuwa kaazima. Miongoni mwa vitu hivyo anaweza akaazima fedha, anaweza akaazima labda usafiri, au pia anaweza kuomba tu maeneo ya kutumia, mfano kama shamba na mfano wa hayo. Lakini baada ya muda akajimilikisha rasmi hichi kitu hichi, akajimilikisha rasmi na akatoa maelezo kwamba bwana, hichi ni changu na siwezi kukurudishia tena.
Naam. Naam.
Sasa huyu hawa watu kila kifuatilia anazungushwa leo, kesho, kesho kutwa, mwishoni anatoa maneno ya jeuri, sikukupa, sikupi na chochote fanya. Sasa na anaona kweli anasumbuka, kuna kule anakosa ufumbuzi wake. Swali langu kwako, je, zipo namna ambazo tunaweza kumtia adabu huyu dhalimu na kuweza na aweze kuturejeshea haki zetu ikiwa tu tayari kwanza adabu kaisha ipata?
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, dhalim kupata adhabu ni haki yake.
Yallah, Allahu akbar.
Naam. Ikiwa kama kuna mtu amekudhulumu chochote alichodhulumu, iwe ni pesa, iwe kakudhulumu mke, maana watu mpaka wake sasa hivi watu wanadhulumiwa, au awe kadhulumu mume pia.
Naam, Allahu akbar.
Kuna watu wanadhulumu waume za watu, yani kuolewa haolewi, lakini yuko na mme wa mtu, anasababisha ndoa ya watu inapata madhara.
Waume za watu natikisika.
Sasa wewe unataka kumtia adabu huyu ambaye haolewi na anasababisha mitikisiko mizito katika ndoa ya mtu fulani.
Naam,
Huyu anaweza akatiwa adabu ili aachane na mtu yule, nusura iweze kupatikana na neema iweze kupatikana.
patikana.
Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wamedhulumu ardhi kama jinsi ulivyosema, lakini kuna wengine wamedhulumu pesa, lakini kadhalika kuna wengine wamedhulumu vyeo vya watu, kajichomeka chomeka mpaka kadhulumu cheo cha mtu pia hawa.
Naam, naam, cheo cha mtu
Na pindi wanapoambiwa bana fulani, naomba bana rudishie haki yangu, yeye anakuwa jeuri, anakuwa kibri, na maneno yake yanakuwa machafu, maneno makali, maneno mabaya. Fanya lolote, mimi ndio alwatani, mimi ndio nina cheo, mimi ndio nina madaraka, mimi ndio nina kadha. Basi maneno ya mimi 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 yanakuwa mengi sana, na anakuambia fanya chochote.
mengi, chochote.
Unaona hii lugha, fanya chochote.
Naam, chochote.
Sasa iwapo kama mtu atakuwa katika hali za namna hii na kaambiwa afanye chochote, basi sisi tunakwambia katika kitu chochote ambacho utakachofanya kilicho bora zaidi kitachopelekea wewe kupata haki yako ni hiki kinachokuja hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chochote,
Kwa sababu ajabu ya mwanadamu yuko hivi, mwanadamu yuko tayari kupoteza maisha yake ili apate pesa, lakini cha ajabu akishaipata pesa na yakaingia maradhi katika mwili wake, yupo tayari kutoa pesa yote aliyoipata ili kugombea, kupigania ile afya yake iweze kurudi.
pesa, pesa yote,
Angalia maajabu ya huyu mwanadamu.
Naam,
Yani mwanadamu yupo tayari kufanya jambo ambalo linaweza kuhatarisha maisha yake ili mradi apate pesa.
maisha yake, pesa,
Lakini cha ajabu akishapata pesa yakaingia maradhi mwilini mwake, yupo tayari kutoa pesa zote kabisa ili aweze kurejesha afya katika hali za namna hii.
naam, zote, afya,
Huyu ndo mwanadamu namna alivyo. Sasa we hata usipate tabu, piga pale pale ambapo atafanya yeye akurejeshe haki yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
haki yako subhanahu wa ta'ala. Naam,
Nasema idha aradta marada dhalimi walintiqam minhu faktubil idmara ala baydati ni'ati fi yaumi thulathai walaffuha fi athari dhalimi waqraa alaiha alabiyat walqasam biadadi ismi lmatlubi.
naam, naam,
Tunakwenda sawa? Anasema idha aradta marada dhalim, ukitaka sasa huyu dhalimu arejeshe haki yako ni kumtia nini?
naam, maradhi
Maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wal intiqam minhu, na kumpa kashkash zile zinazoonyesha ya kwamba kama ataendelea kushikilia ile haki yako huenda akaangamia katika hali ya namna moja au nyingine.
nyingine,
Sasa nini cha kufanya ili ile kashkash aweze kuipata na aweze kurejesha haki yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Tunasema faktubil idmara, inatakiwa wewe uandike vitu vinavyoitwa idmar.
naam,
Baada ya kuandika hiyo idmar, wapi inaandikwa? Ala baidhatin nia, katika yai viza. Yani yule kuku amelalia mayai mathalan yalikuwa manne au matano, akatotoa mayai manne likabaki moja.
naam, moja,
Hili ndio linaitwa baidhatun nia, yani yai ambalo halikutotolewa, halikutoka mtoto ndani yake, yai viza katika hali ya namna hiyo.
naam,
Lakini inaandikwa fi yaumi thulatha, katika siku ya Jumanne, walafuha, kisha baada ya kuwa tayari umeandika ile idmar katika yai la kuku ambalo ni viza, utalifunga lile yai fi athari dhalimi, katika athari ya yule mtu ambaye aliyekudhulumu, labda nguo yake mathalan na mfano wa hayo.
visa,
Wa ila, na kama ikosekana nguo ya huyu dhalim aliyokufanyia matendo haya, basi upate kitambaa chochote, lakini kiwe chenye rangi nyeupe ni bora zaidi.
naam, naam,
Ingawa rangi zingine hazina tatizo, lakini nyeupe ni bora zaidi.
bora zaidi,
Inafunga lile yai katika kile, yani kitambaa cheupe au katika athari ya matlub. Kisha baada ya hapo, waqraa alaiha alabiyat, na utasoma juu yake beti hizi biadadi ismil matlubi, kwa idadi ya jina la yule ambaye anayetakiwa apate maradhi yatakayotikisa mwili wake, ili iwe ni sehemu ya kumkumbusha kurejesha deni la watu au haki ya watu ambayo yeye ameishikilia katika mikono yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
naam,
Lakini wabakhirha, wakati huo utalifanyia tabkhir, kwa maana utafukiza kwa vitu kadhaa ambao tutakuja kuelekeza hapo mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wadfinaha tahta nari, alafu utachukua lile yai ambalo limeshafungwa hivi sasa na Athari ya matlubi au kitambaa, kisha baada ya hapo litazikwa katika sehemu ya ardhi, alafu juu yake pawashwe moto.
Moto.
Sasa jinsi ambalo lile yai litapokuwa likipata joto lile la moto, fa innahu yamradu fil hali, basi huyu dhalim ataanza kujihisi mwili unaanza kutetereka na kupata maradhi kuanzia muda huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wala yabra, na wala haponi, illa idha akhrajta albaydata wa ghasaltaha, isipokuwa pale ambapo utapokwenda kulitoa lile yai na kisha ukafuta yale maandishi, hapo hapo anakuwa amepona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maandishi. Allahu akbar.
Kwa hiyo jambo la msingi, akisharejesha tu haki yako, basi wewe unakwenda pale katika hazina yako, unatoa lile yai, unalifuta, basi yule bwana mzima, mambo yamekwisha, haki yako umepata, mambo yameishia hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhana.
Sasa idmari ni nini na hizo beti ni nini? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Idmari ambayo utakayoandika katika yai le ambayo ni nia, ni hii ambayo bila shaka inasomeka katika hali ifuatayo. Utaandika hivi: biaikamushin aikamush taghalyushin taghalyush taghmarishin taghmarishin harishin harishin qarishin qarishin azrashin azrashin kaikamushin kaikamushin lakayushin lakayushin mahtatushin mahtatushin murtakamahin murtakamah alajila ya ahmar bihaqi namuhin namuhin asri'i min albarqi alkhatifi warrihi alasif bihaqi alismi alladhi khuliqta bihi wa huwa ajlafafun shafafun laitashla shalaun lillahi halalin faqshahalin kakhin namakhin ashmakhin al'alin ala kulli barakhin alladhi ya'lamu dabiba an-namlati as-sawda ala as-sakhrati as-samma fi al-laylati adh-dhulama wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir. Alwahan alwaha al-ajila al-ajila as-sa'ata sa'ata barakallahu fikum wa alaykum. Hii ndio idmar ambayo itakayoandikwa ala baidati nia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Baada ya kuandikwa katika hali ya namna hii, sasa ndipo utasoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala zile beti. Utasema wa ya rabbi bil asma'i as'alu da'iya biamlaki aflaki ila alkauni sakharati biasrari anwari bitalsai bihariha bahriha biarwahi amlaki ghiladhun tashaddadat biasmaika al'uzma biasrari nuriha biasrarika allati biha alkaunu kawanat ya rabbi bil asma'i as'aluka da'iya biamla'i aflaki ila alkauni sakharat biasrari anwari bidhalsai bahriha biarwahi amlaki ghiladhun tashaddadat biasmaika al'uzma biasrari nuriha biasrarika allati biha alkaunu kawanat.
Allahu akbar.
Hizi ndio beti ambazo zitakazosomewa kwa hisabu ya matulubun, kwa maana yule ambaye inayetakiwa kwake arejeshe haki ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, umemsikia vizuri Saidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ndugu yangu ambaye we umedhulumiwa na aliyekudhulumu bado anaonyesha kiburi na jeuri kwamba ye anaweza kuliko wewe, hali ambayo uko nayo unateseka, haki yako anayo na uwezo wa kurejeshea anao, hataki tu kaamua. Sasa bwana, ipo njia ambayo ni maalum sana, ambayo hiyo ikifanyika Pindi inapofanyika tu basi kule lazima ripoti ya maradhi lazima ianze wakati huo. Na hizi ndio elimu ambazo zinazotakiwa, ndio ambazo zinatengeneza heshima, zinatengeneza nguvu ya mashehe, zinatengeneza nguvu ya Waislamu ambazo sasa zinapigwa vita sana. Elimu ambazo ni muhimu sana. Watu kama hawa hawataki kuchekewa chekewa, ni watu ambao wanatakiwa kweli wafanyiwe mambo kama ya hali namna hii. Sasa basi nadhani umesikia vizuri, mambo yanatakiwa yawe na taaluma kubwa, zifanyike taaluma kwa taratibu wake ili mambo yaweze kwenda vizuri. Umeona namna ambavyo yanatakiwa yaandaliwe athari ya yule ambaye anatakiwa kufanyiwa.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unajua mambo jinsi yalivyo leo, dunia imeendelea.
Yallah. Naam.
Kuna teknolojia ambayo mtu akiamua anaweza kuja kumwaga kirusi hapa na kikawapata watu wote katika hali ya namna moja au nyingine.
Wote. Naam.
Tena wakati mwingine haji yeye basi, kuna vitu tu fulani vinasetiwa, khalas, habari imekwisha, kaisha mwaga kirusi.
Kirusi.
Ukiuliza utaambiwa hiyo ni teknolojia.
Teknolojia.
Sasa hili jambo likifanyika katika utaratibu kama ule ule ambao wanaweza kufanya watu wanaoitwa teknolojia, tukifanya sisi, mtu anakuja shirki, kufru, bila hata kujua kama hiyo ni ilmu ya kawaida kabisa.
Ba teknolojia
Hakuna kufru hapa, hakuna shirki, wala hakuna vibwengu wala mashetani hapa.
wala uchawi wala
Kinachofanyika hapa ni kutengeneza zile frequency ambazo zina uwezo wa kutengeneza virus maalum ambaye atakayekwenda kwa mtu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
maalum
Hizi ni teknolojia tunazijua sisi katika mazingira kama haya. Hapa hakuna urozi, hakuna uchawi wala kufuru wala ushirikina.
wala ushiriki.
Ni vitu vya kawaida kabisa, kama jinsi ambavyo watu wanaweza kutengeneza virus akaleta madhara, basi kadhalika na wana antivirus wa kumaliza ile hali, basi kadhalika nasi ndio hivyo hivyo. Antivirus hapa ni kutoa ile ai na kufuta yale maandishi, kazi imekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, nadhani umesikia vizuri sana kabisa. Hii ni kama unavyoona teknolojia. Bahati mbaya tulivyojengwa na watu ambao wenye fikra potofu sana. Yaani akifanya mzungu teknolojia tunakubaliana sawa, yeye afanye ni sawa tu, lakini akifanya mzungu, wale wana karama, wale Waarabu wana karama bwana, wale ni watu ambao wapo kwa Mungu, wamenyenyekea sana Mungu. Akifanya watu wa ukanda wetu huku inaonekana ni mshirikina, kadhalika anapewa majina mabaya mabaya. Hii ni hali ya hatari sana, lazima tukubali kuipiga vita ili tupate elimu zinazoweza kutengeneza nguvu zetu, heshima zetu, kadhalika tengeneza pia hata ile hadhi na heshima ya Uislamu ambao tuko nao. Uislamu sio mepesi mepesi, lakini sasa imekuwa ni jambo rahisi sana mtu anaweza kufanya. Sasa ndugu yangu ambaye mtu unaye mdai, mimi nikwambie tu sasa, nafikiri mwarobaini umepatikana wa namna ya kuweza kufanya aweze kukulipa haki yako, iwe ametaka akulipe, hakutaka akulipe. Ni nini? Lazima zipatikane taratibu, frequency zake, patikane athari yake. Lakini shekhe, hapa kwenye athari hapa nilikuwa nataka niulize kidogo, kwa sababu athari sasa hivi teknolojia pia kama nilivyosema imekuwa sana, imeendelea.
Imekuwa sahih, naam.
Kuna watu ambao yupo mbali sana, labda yuko Uingereza, mwingine labda yupo Uganda, yupo Kenya, lakini kuna mtu anamdai ambaye yuko Tanzania hapa, lakini anamsumbua na uwezo wa kumlipa anao, lakini huyu anatumia sana mitandao, ana picha zimejaa katika mitandao.
Sahih, naam. Sahih, naam. Sahih. Zinatosha sana hizo.
Kwa hiyo ile vipi naweza ku
Vizuri kabisa, inatosha kuwa athari yake, kwa sababu picha ni kivuli cha mtu, kimedhibitiwa kwa mujibu wa taaluma tu, ndio ikatoa ile taswira yake katika hali ya namna hiyo.
Allahu Akbar. Naam. Ala.
Yani ile picha ndo mwenyewe ujue ile.
Allahu Akbar. Na ndugu yangu ambaye atufuatilia sasa, nadhani kama una mtu unayemdai yuko mbali kiasi gani, na ni mtu ambaye anatumia sana mitandao ya kijamii, teknolojia ilipofikia sasa, popote ulipo anaweza kukulipa ikiwa tu ni kwamba ulimpa haki yako na akakudhulumu.
Tayib.
Kuna watu ambao wao wanapewa wanachanganya kudhulumiwa na yeye kutapeliwa, vitu tofauti.
Tofauti, naam.
Yeye amedhulumiwa, ni wewe ulimpa haki yako, hataki kukurejesha, lakini yule mmeingia makubaliano, tufanye kitu fulani, kafanya alivyofanya, hakikuwa alivyokitaka, unasema huyu kakutapeli.
Sahih. Sahih. Tapeli.
Kutapeli na kuibia na kudhulumiwa vitu naona kama tofauti sana.
Tofauti kabisa, naam.
Kwa hivyo wewe ambaye tufuatilia, bainisha baina ya kudhulumiwa na kutapeliwa.
Na kutapeliwa, sahih.
Hizi ni mambo ambayo yako tofauti kidogo. Kwa hivyo kitu cha msingi ambacho naweza kukualika na kuambia sasa ni wewe tu kufanya mawasiliano na Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Chukua namba hizi za WhatsApp uweze kumpigia, aweze kusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo wa nini kifanyike. Lakini pia unaweza ukatuma voice, unaweza ukatuma message, ukaweza kuzungumza naye kwa ufasaha wa Hali ya juu, mambo yakawa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu ya moja kwa moja ukasikilizwa, ukashauriwa na ukapewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Pia message ya kawaida unaweza ukatuma na ukaweza kushauriwa jambo ambalo ni bora zaidi. Kikubwa ambacho naweza kukwambia, haya ya mambo yanataka watu wenye taaluma za kweli. Achana na watu wenye porojo porojo, mara hivi mara vile. Ingia katika jambo lako, lifanye. Kanuni inavyosema, jambo lifanye linavyotaka, usifanye jambo linavyo wewe unavyolitaka, hapo utafanikiwa sana. Kama unavyoweza kupewa maelekezo na vipimo vya hospitalini, natakiwa ufanye 1 2 3, na huku ni vile vile. Ukipewa mwongozo jambo la kufanyika, jitahidi sana, poteza muda wako, jipange vizuri, ulifanye jambo lako katika hali iliyokuwa bora, utafikia katika yale ambayo unayo ya kusudia na kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie tena na nakusisitizia, udhalimu ana iwe ametaka asitake, kwanza utamshikisha adabu kwamba atapata mtikisiko wa maradhi ambayo atamfanya sanae aone hii jambo sio la kawaida na haki. Kuna mtu fulani anadai chake, ima umemchukulia mke au umechukua mume wa mtu au umechukua mali, umechukua usafiri wa mtu, kipandwa cha mtu, au wewe umedhulumu nyumba au umedhulumu kiwanja au shamba la mtu, basi au cheo cha mtu umechukua kwa makusudi tu, na jeuri, kejeli zinaendelea. Sasa ile tunasema ile mwarobaini au ile suluhisho la kuweza kumaliza huyu dhalimu limepatikana. Lipatikana yai visa lile ambalo litaandikwa zile dhumari ambazo zimeandikwa, zile beti ambazo zimezotajwa hapa na Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa hesabu ya yule mtu, hesabu maalum sana. Hapo ndio kwenye taaluma. Na vile kwambie tu kama namna ambavyo umesikia kipindi kimeenda vizuri kabisa, na hapa nina swali la mwisho kabisa la kumaliza ili tuende tukafunge kipindi chetu. Dr. Saidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumeziona hizi beti namna zinavyokwenda.
Ya Allah.
Kuna mtu ambaye anasema kwamba bwana, mimi hizo beti na nafikiri nimezisikia vizuri, lakini nikiziandika kwenye ile yai hazitoshi.
Sahihi.
Sasa hawa tunawaambia namna gani ili
Jitahidi zitoshe tu, kwa sababu namna ya kuandika hizi, ukitaka zitoshe lazima hati yako iwe nyembamba.
na natakiwa iwe moja tu.
Moja tu. Naam, ni moja tu.
Allahu Akbar.
Ajitahidi sasa hati yake iwe nyembamba, inatosha sana. Yaani hapa ni ndogo mno katika yai.
Allahu Akbar.
Hati yako.
Naam, basi mimi nikwambie tu yai inatakiwa ni moja, inatakiwa kupatikana mawili au matatu kuandika hii hati. Ni jambo moja ambalo linatakiwa lifanyike, baada ya hapo mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Nikwambie tu sasa, kiboko ya yule ambaye yeye anajiita ni dhalim au bingwa wa kudhulumu na akijisifu na kujipamba, tunasema namna ya kuweza kulimaliza jambo imepatikana. Tumia muda huu mtafute Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kupitia namba hizo za WhatsApp ili uweze kuongea naye moja kwa moja, kusikiliza, kushauri na kupewa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yawe katika hali kwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu moja kwa moja kwa kawaida ukamsikia akakusikiliza akakushauri nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Lakini kubwa zaidi, tupo katika harakati za mwishoni kabisa kuelekea katika ardhi ya Kenya. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hapa una neno gani ambalo unaweza kumalizia la kusema kunako safari ya kwenda Kenya?
Naam. Mimi niwaambie tu ndugu zangu katika ardhi ya Kenya, watu wa Mombasa, watu wa Nairobi na maeneo mengi sana katika nchi ya Kenya. Tutakuwa katika jiji la Mombasa na tutakuwa na masiku machache sana.
Naam.
Ni masiku matatu tu insha Allah kwa kazi maalum. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye yeye anaona na mimi nataka mambo yangu yawe, basi aanze kuwasiliana nasi hivi sasa, tumpe utaratibu naye autekeleze. Kisha baada ya hapo tukifika pale tutakuwa tunajua tuna orodha ya watu wangapi, maana watu ni wengi sana. Kwa hiyo jitahidi, kama bado hujapata taarifa hii, haraka sana na we uingie katika orodha kwa kutekeleza yanayokusudiwa biidhnillahil karim.
Naam, hodi hodi nchini Kenya. Mimi nakwambia tena kualika tena muda mfupi ujao tutakuwa katika ardhi hiyo, na bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri. Kama unataka naye kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa katika orodha yetu, basi nafasi na wakati ndio huu ambao unaweza ukafuata taratibu, ukaweza kutupigia simu mapema na ukaweza kupewa mwongozo mapema kabisa, ili ukifika hapo ni kutekelezewa jambo lako tu, hakuna mambo mengine zaidi ya jambo hilo. Kheri nyingi zitapatikana. Mimi nikwambie na nikuage, nikwambie tena tukutane tena kwa wakati mwingine katika vipindi vyetu vingine ambavyo ni bora kama kawaida, vyenye tija na manufaa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.